Timu hii ya wheelchair ambayo ni ya wanawake wenye ulemavu, tunashukuru sana, tumekuja kuwapokea hapa, maana wameliheshimisha taifa la Tanzania kwa kushiriki hayo mashindano ambayo yamefanyika Morocco, na tunashukuru sana kwa sababu ya heshima yao wamefanikiwa kufuzu kuelekea kombe la dunia litakalofanyika nafikiri mwezi wa 5 huko Uturuki. Na sisi kama BMT, Baraza la Michezo la Taifa, tunataka kuhakikishia kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano katika maandalizi yote ambayo watakuwa wanayafanya, na serikali hii ya awamu ya 6 itakuwa bega na bega kwa ajili ya kuwasapoti kuhakikisha kwamba wanafanikiwa, kwa sababu hii ni heshima kubwa kwa taifa letu na wamefanikiwa kulitangaza taifa letu katika nyanza za kimataifa. Sisi tupo pamoja nao na tunawahakikishia kwamba tutakuwa pamoja nao hadi hapo mpaka watakaposhiriki.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa support kubwa ambayo tuliopewa, japo tumeenda na wachezaji wawili, lakini nao wamefanya mambo mazuri. Kwa Tanzania imekuwa ni nchi, kwa Afrika imekuwa ni nchi ya pili katika leo mashindano. Mashindano haya yalikuwa na takriban nchi 8 ambazo za Afrika ambazo yanafanyika Morocco kufuzu kutafuta tiketi za kushiriki mashindano ya kombe la dunia. Kuangalia upande wa Asia vile vile yanafanyika Sri Lanka mashindano kama haya, na Amerika yanafanyika Uturuki, na ukiangalia Europe vile vile, upande wa Europe vile vile wana zoni yao ambayo yanafanyika vile vile kwa ujumla. Haya mashindano yanajumuisha kwa mabara yote manne. Kwa hiyo mshindi wa kwanza na wa kiume na mshindi wa pili wa kike wanaenda kushiriki mashindano haya ya dunia mwezi wa 5 nchini Uturuki. Kwa ukiangalia kwa Tanzania, kwa ndio yetu mara yetu wa kwanza kwa timu ya wanawake kufuzu katika mashindano haya, lakini bado tuna katalogi ambayo tunahitaji kufanya sasa hivi. Tunasubiri wild card ambayo inakuwa ni slot kwa mabara ambayo zinagaiwa.